Afisa habari wa Ruvu Shooting Masau Bwire ni miongoni mwa Watanzania ambao wamekuwa wakihamasisha Watanzania kwenda uwanjani kushangilia timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Lakini leo katika mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Algeria, Stars imepoteza kufungwa magoli 2-0. Yeye ana nini cha kusema kwa kiwango kilichoonyeshwa Stars na kufungwa magoli 2-0 na Algeria?
Algeria kwanza, wa Tanzania tujue ni kati ya timu bora Afrika. Wametuzidi renki, wametuzidi pengine hata uzoefu, wameshiriki mashindano mbalimbali makubwa. Kwa hiyo ni timu ambayo ina uwezo mkubwa wa kucheza mpira kuliko timu yetu. Lakini pamoja na hayo yaliyotokea, tusikate tamaa. Tuko timu nne, ni ligi tunacheza bado, tuna mechi ziko mbele yetu. Kwa hiyo tuendelee kuwatia moyo, tuendelee kuisapoti timu yetu katika michezo hiyo mingine ijayo. Nina imani kwamba tutafanya vyema.
Tunaenda.
Benchi la ufundi litafanyia mapungufu yaliyojionyesha katika mchezo wa hii leo, ili tunapokwenda katika michezo inayokuja tuweze kufanya vizuri. Nina imani kwa kundi hili, kundi F lenye timu nne, Algeria, Niger, Uganda pamoja na sisi Tanzania, katika timu mbili ambazo zinatakiwa kufuzu, basi na sisi tupate hiyo nafasi. Bado tunao uwezo wa kuweza kuwa miongoni mwa timu mbili zitakazofuzu. Kikubwa tu Watanzania tusikate tamaa, kwa sababu siku zote Watanzania timu inapopoteza tunakata tamaa, tunabeza, tunashambulia. Katika mpira wa miguu haya ni mambo ya kawaida. Unapofungwa rudi, angalia ni wapi ulipokosea, rekebisha, tusonge mbele. Kwa hiyo kikubwa Watanzania tuendelee kushikamana, haya yaliyotokea tuyakubali, lakini tuendelee kuwasapoti vijana wetu, tuendelee kuwapa moyo na hatimaye katika michezo inayokuja tuweze kufanya vyema. Lengo letu tuhakikishe kwamba tunakuwa miongoni mwa timu mbili zitakazofuzu kwenda katika fainali hizi za AFCON.
Sasa vile mchezo wa leo naweza kusema ni matter of quality kati ya wachezaji wetu wa Taifa Stars na wachezaji wa Algeria.
Ya kwanza kikubwa tujue Algeria tuliyokuwa tunacheza nao ni timu kubwa Afrika, ni timu bora, na hata uchezaji wao nadhani mmeuona kwamba ni timu ya aina gani. Tuwapongeze pia wachezaji wetu kwa matokeo haya yaliyotokea. Ni timu ambayo kirenki imetuzidi sana, imetuzidi sana. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza na timu ambayo imetuzidi kwa kila namna. Lakini pia vijana wamejitahidi, wamefanya vyema. Kama nilivyozungumza, haya yamepita, yametokea. Sisi tusikate tamaa. Watanzania tusianze kushambulia timu yetu kwa sababu imefungwa magoli mawili na Algeria. Tuendelee kuona kwamba tuko bado kwenye mashindano, bado tunayo nafasi ya kupata nafasi ya kufuzu miongoni mwa timu nne katika kundi hili hefu, zipatikane timu mbili zitakazofuzu. Tukiacha Algeria ambao wako vizuri, hawa wengine tunawaweza.
Huoni kama mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wetu wa Tanzania ukiangalia mechi jana tumeweza kuchelewa na Uganda?
Uganda ni saizi yetu, na ndicho hicho ninachosema kwamba tupeane moyo, tupeane shime, tushikamane, tuwasapoti vijana, tuwape tu moyo kwamba hiki kilichotokea kilipangwa kiwe hivyo, lakini bado tunaamini kwamba kwa uwezo walionao vijana wetu, kwa uwezo walionao wachezaji wetu, tuna imani katika mechi hizo zinazokuja, timu ambazo ni saizi yetu, Uganda, Niger, bado tutarudiana. Tunao uwezo mkubwa wa kufanya vizuri na tukapata ushindi katika michezo inayokuja na hatimaye tukawa miongoni mwa timu mbili zitakazofuzu kwenye kundi F.
Kwa upande wako, mchezaji gani wa Taifa Stars ambao leo ameutendea haki mchezo wa leo?
Mimi niseme tu kwamba vijana wote, wachezaji wote wanatakiwa kupongezwa kwa kile walichokifanya uwanjani. Tuendelee tu kuwatia moyo, waendelee kufanya vizuri katika hiyo michezo inayokuja. Kikubwa benchi la ufundi liangalie Wenzetu Algeria walituzidi wapi, ni wapi tulipungua sana, ili waweze kurekebisha katika michezo hiyo inayokuja tuweze kufanya vizuri, ili nafasi tunayoihitaji kutoka katika hili kundi tuweze kuipata na hatimaye tufuzu. Nina hakika tukipambana, tukishikamana, tukishirikiana, uwezo wa kufuzu katika hili kundi miongoni mwa timu mbili bado tunao. Ukiangalia hata matokeo ya wenzetu katika michezo iliyopita, Niger tumedraw, Uganda walifungwa, hatujui katika mchezo unaokuja. Kwa hiyo bado tunayo nafasi ya kufuzu katika kundi hili. Kikubwa tu tusikatishane tamaa. Watanzania tuna kawaida ya kuwakatisha wachezaji tamaa. Napofanyika tu vibaya katika mchezo mmoja, tunaona kwamba timu haiwezi. Timu yetu ni nzuri, inaweza, tuipe sapoti, tuwatie moyo, wapambane katika hiyo michezo inayokuja, wafanye vizuri. Nina imani kwa mapenzi ya Mungu na uwezo tulionao tutaelekea huko fainali za AFCON.